Tushangilie mwamba wa wokovu wetu, twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, kwa mikono yake aliiumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tupigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake na wa kuchunga. Laiti leo mngesikia sauti yake, na iwaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama mlivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu walipojaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilisikiliza nao nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia raha mwangu mapumziko. Utukufu
Una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele.
Amen. Basi tukiendelea kusimama, Zaburi ya siku, Zaburi ya 50, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Zaburi ya 50 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machuo yake.
Tokea Sayuni
Utulivu wa uzuri Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Za mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mbingu zitategemeza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliyehukumu mbingu. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Tukae tusikize somo letu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la leo linapatikana katika kitabu cha nabii Isaya, mlango ni ule wa 12, Isaya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, tangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukurasa wa 19, ukurasa wa 19, vitabu vya sala. Tutasema sote hiyo wimbo wa kanisa, kwa lugha nyingine Te Deum. E Mungu, twakusifu, twakukiri wewe ndiwe Bwana. Ulimwengu wote wakuabudu, e Baba wa milele. Malaika wote wakupazia sauti, nazo mbingu na nguvu zote zilizomo, makerubi na maserafi kuimbia daima, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa enzi na utukufu wako. Jamii tukufu wa mitume ya kuhimidi, umati utukufu wa manabii wa kuhimidi, jeshi tukufu la mashahidi la kuhimidi, kanisa takatifu la kukiri kote, Baba mwenye enzi kuu, tena mwana wako pekee wa kweli wa kuabudiwa, na Roho Mtakatifu aletaye msaada. E Kristo ndiye mfalme wa utukufu, ndiwe mwana wa milele wa Baba. Ulipojitwika mzigo wa kuokoa binadamu, ukuchukizwa na tumbo la bikira. Uliposhinda uchungu wa mauti, uliwafunulia waaminio ufalme wa mbinguni. Umekaa mkono wa kuume wa Mungu katika utukufu wake Baba. Tunaamini kwamba utakuja kuwa mhukumu wetu. Kwa hiyo twakuomba wasaidie watumishi wako uliowakomboa kwa damu yako ya thamani, wahesabiwe pamoja na watakatifu wako katika utukufu wa milele. Waokoe watu wako Bwana, ubariki urithi wako, umiliki wainue hata makao ya milele. Twakutukuza kila siku, twalisifu jina lako sasa hata milele. Uwe radhi Bwana kutulinda leo tusitende dhambi. Turehemu ee Bwana, uturehemu. Tuonee huruma ee Bwana, kwa vile tulivyokutumaini wewe. Tumekutumaini wewe Bwana, Israeli milele. Hebu tuimbe wimbo namba 319. Namba 319, 319. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake.
Unificha,
Watoto.
Ha? Atende kule. Vipi unaenda huko? Fuata watoto huko. Nenda kwa watoto, nenda kwa watoto huko. Fuata watoto huko.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Watoto wetu pia hapa wamekuja, naona Mungu amewafunguliwa, ingawa wengine hawajafika. Ile last Sunday pia hawakufika. Najua wakirudi tutajumuika nao.
Jesus love me. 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 Jesus love you. Jesus love you. Jesus love you. Hallelujah. Jesus love you. Hallelujah. Jesus love you. Hallelujah. Jesus love you. Hallelujah. Jesus love you. Jesus love you. Jesus love us. Jesus love us. Jesus love us. Hallelujah. Jesus love us.
Sikia. Ah ah.
Hallelujah. Jesus love us.
Mbona
Hallelujah. Jesus love us. Hallelujah.
Love us. Memory verse.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 6. It says, "Surely goodness and mercy shall follow me the days of my life." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
3 verse 1.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 14 verse 19. It says, Jesus said, "Let my children come to me and do not stop them."
Praise the Lord.
Panda huko juu.
Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Genesis 1:1. In the beginning, God created heaven and earth.
Wewe hapo juu.
Haya watoto, tuweke mikono pamoja, na kama kuna watoto bado wako nyuma, wote waje mbele. Ukijua uko na mtoto uje na yeye hapa mbele, tuombe pamoja na yeye. Basi tuamini kwa ajili ya watoto hawa. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu kwa wema na fadhili zako, Hata kuwaleta malaika hawa mbele zako asubuhi njema ya leo. Tazama Mungu wetu, tunawakabidhi kwako, tukijua kwako peke yako ndio kwenye tumaini lao. E Jehova, watoto hawa ni wateule wako uliowachagua, na hivyo basi tunawakabidhi kwako Mungu, uwe mwalimu kwao, uwafundishe Bwana njia zako siku zote za maisha yao, Bwana wakujue wewe. Tunaomba neema yako Bwana isiwapungukie watoto hawa wakiwa katika ulimwengu huu. E Mungu wa neema, endelea kuwahurumia, ukiwabeba, ukiwaonyesha matendo yako makuu. Uwasaidie Bwana hata kwa masomo yao, wakicheza na kwa yale yote anayonuia kuyatenda katika maisha yao na ndoto zao, Bwana ukazitimize wewe, maana katika wewe Mungu utaendelea kukamilisha, kwa sababu ukianzisha Bwana wewe mwenyewe unakamilisha. Bariki nyumba za baba zao na mama zao, hizo nyumba ziwe za baraka kwa ajili ya watoto hawa. Nyumba hizo Bwana zikabarikiwe, ili watoto hawa wasikose malezi bora katika maisha yao. Tunakuomba Mungu wetu uwalinde na magonjwa yote na kila roho Bwana ambazo zinaweza kukutana na watoto hawa kupata kuwahangaisha na hata kukosa tumaini. Mungu wetu, endelea kuwazingira na kuwalinda. Tunaomba haya na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku leo ametufungulia tena nikapata kujumuika na ninyi. Wengi tuliachana ile Jumapili. Hivi Tuesday tulikuwa tumepatana na wenzetu kutoka kanisa zingine, tulikuwa kule Shimoni kule Kwale. Retreat yetu ilikuwa mzuri na tena wametuma salamu, mmepokea. Nataka niweze kushukuru Mungu kwa ulinzi ambao alinipea katika barabara, na tena huko kutembea si natembea na barabara, natembea na boat juu ya maji. Hakuna mambo ya kutembea na mguu. Pia hapo niliona Mungu alitusimamia, tukaweza kuvuka, tukivuka tukienda nchi zingine. Pia nataka nishukuru viongozi wangu ambao walikuwa pamoja na mimi, Mama Joyce pamoja na Pastor. Walikuwa pamoja na mimi. Nikiwa huko nilikuwa naona niko nao karibu. Nashukuru kwa hayo.
Sasa hiyo unasikia vile jamaa anaongea. Sasa hizi kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Chukua Sarufa.
Sasa mwalimu ni mpya. Amepanda grade kiasi kwa masomo kwa ajili ya watoto wetu. Tunamshukuru Bwana. Basi kwa sababu sisi leo tu wengi, hatuko wengi sana, nataka kuuliza praise and worship watuongeze kwa wimbo moja, kisha tusikize mengine tulio nayo. Naona Madedo hapa, naona mama Kesho hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kucharaza Kiduruma, Kigiriama, Kitaita, Kijaluo, the freedom is yours.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza wacha ni waage kwanza, alafu ndo tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nami, amenilinda niko mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hii wiki yenye itaanza nikimbie pale nyumbani kwenda kuangalia wale watoto pamoja, tena nikae na wao Christmas mpaka nivuke nao mwaka kule, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana tena. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru huyu Mungu, maana ni yeye tu ndo maana nina pumzi saa hii, naweza nikaongea na nikafanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na nitamalizia na nyimbo na mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, Elewa kwamba si kawaida, elewa kwamba si kawaida, elewa kwamba si kawaida. Tumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema kutulinda mwaka mzima.
Acha nyinyi pia niwashike.
Elewa kwamba si kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamelala udongoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe uko hai. Ujue Mungu ana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu kwa ajili yako. Kwa sababu hata kuna wengine sahii hata kuinua mkono hawawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe Mungu amekupatia uzima. Umefika kanisani siku ya leo, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Bwana azidi kuwabariki.
Amen.
Tusimameni na tumsifu Mungu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Iwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, ametenda mema.
Uinuliwe umetenda mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, ametenda mema.
Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, ametenda mema.
Tenda mema, ametenda mema.
Ametenda mema.
Mema, ametenda mema.
Ametenda mema.
Mema, ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, na uruke ruke wero, Yesu akamala.
Leo Yesu akalala.
Yesu akamala wena uruke ruke sena, Bwana Yesu akamala. Yesu akamala wena uruke ruke sena, Bwana Yesu akamala. Oh, hariho kala yunenda Yesu ambayunda uya. Yesu ambayunda uya, hariho kala yunenda Yesu ambayunda uya. Ah, vumilia Yesu yunda uya, ah, Yesu ndauya. Yesu yunda uya, vumilia Yesu yunda uya, ah, Yesu ndauya. Yesu yunda uya, vumilia Yesu yunda uya, ah, Yesu yunda uya. Oh, ariwo kala yunenda Yesu amba yunda uya. Yesu amba yunda uya, ariwo kala yunenda Yesu amba yunda uya. Yunda uya, vumilia Yesu yunda uya, ah, Yesu yunda uya. Yesu yunda uya, vumilia Yesu yunda uya, ah, Yesu yunda uya. Na kwani mnajua Yesu atarudi? Na mbona mmejishika hivi? Hata mnaboesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaboesha. Hata kama hatuna vyombo, lakini nyinyi wenyewe ndio vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umesimama kama umepandwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, hiyo inaboesha. Changamkeni. Watoto wenyewe wameketi, wengine hata hawashuki. Bwana Yesu asifiwe. Tena mna matumaini kwamba Yesu atarudi?
Simameni mpige makofi muimbe.
Eh? Jamani, mbona mnaboesha? Eh? Hata viwete wenyewe wanaweza changamka kushinda nyinyi ambao ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigeni makofi. Pigeni makofi ya nguvu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Oh, kama umebarikiwa sema amina. Oh, kama umebarikiwa sema amina. Oh, sema amina. Oh, sema amina. Oh, sema amina. Oh, sema amina. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ametuaga kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka kuuliza kama kuna mtu na ushuhuda nataka kusalimia, ile lazima hawezi kunyamaza na kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija pia wimbo mfupi kwa sababu ya time.
Wewe.
Ndio.
Quiet. We. Keep quiet.
Habari zenu nyote. Kwa majina yangu mnajua mimi naitwa Nashon Mlambo.
We.
Nafikiri hii wiki ya mwisho kukaa na nyinyi. Mimi nitatoka hapa nitaenda Christmas yangu nitasafiri nitaenda Sagala pamoja na familia yangu, niko na bibi yangu niko naye hapa. Tutasafiri kama wiki ijayo. Na wiki ijayo, wiki mbili zilizopita nafikiri sikuwa na nyinyi, nilikuwa nimepata matatizo kidogo. Nafikiri mliona hapa nilikuwa nimeingia kanisani kidogo. Basi nikapigiwa simu, kuna mtu wangu alikuwa amewekwa pumzi. Nikawa oxygen kufika saa 10, huyo mama pia akatuacha, akapelekwa wa Monday, Tuesday ndio tuliweza kusafiri huyo mama, na mimi nikarudi Wednesday, niko na familia yangu hapa. Kwa hivyo kutoka hapa tena mimi nasafiri na familia yangu nitaelekea kanisani. Kwa hivyo mshindi polepole.
Bwana asifiwe. Tutamwombea ndugu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukumbuke mama kwa maombi.
Bwana. Amen. Ni wangapi wananijua hapa ama ni mgeni kwenu? Naona ni mgeni. Kwa majina mimi naitwa Kifalu. Leo ni mara yangu ya pili. Mara ile ya kwanza niliingia hapa, lakini kisha nikapata safari nikaelekea sehemu za Malindi kufanya kazi huko. Nimekuwa Malindi karibu mwezi mzima huko. Kwa hivyo niko na nyinyi, nimerudi sasa, niko pamoja na nyinyi.
Kifaru Kondo, ndugu ya Kifondo huyo. Bwana asifiwe. Haya.
Na hii yao.
Bwana asifiwe. Na mimi nasema asante sana kwa uwepo wa Mungu ambaye ameniongoza tangu nianze kushiriki hapa kanisani. Nimeona utukufu wake na wokovu wake ndani ya maisha yangu. Nimesimama hapa ili nilete mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza kuingia hapa kanisani. Ni kijana wangu mkubwa na bado ni mwanafunzi. Kwa hivyo namuomba aje karibu atoe tu salamu na jina.
Jana
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Dennis na nimefurahi leo kushiriki na nyinyi. Mimi ni mkazi wa Bwana Kalikoni, lakini leo naona nitembelee mzee na nije shiriki na yeye katika kanisa hili.
Amen.
Wangapi nikaribisha?
Tumekukaribisha.
Nashukuru.
Asifiwe. Basi tusikize matangazo. Kuja, kuja, kuja. Pita tu.
Ndani ya madedo bini.
Huyu ni mgeni eh? Si mgeni, ni mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanijui naitwa Ann, mtoto wa Lydia. Nilisafiri, nilikuwa na nyinyi hapa kama miezi 2, kaja nikarudi kwangu Thika. Jumapili mchana nikasafiri nikarudi huku. Niliweza kufika salama kwa sababu barabara zina maajali mengi, lakini sikupata ajali, nikafika salama Mau Mau. Namshukuru Mungu kwa yote. Na pia nawapokeza salamu kutoka kwetu. Mmesalimika.
Mama simama.
Asante.
Mama yake. Haya. Very good. Thank you. Yes, you around, you around. Bwana Yesu asifiwe. Julius. Julius ni ya mwisho. Hadi wengine.
Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Nina furaha kwa sababu ya kuwaona, na Mungu amenilinda mwaka mzima. Kwa hivyo nina furaha. Nilikuwa ninataka kwenda nyumbani na nategemea maombi yenu. Kwa hivyo wale watu mtabaki, muniombee niende na nirudi. Yeah. Asanteni, barikiweni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna atakasimama mahali. Haya, tutasikiza matangazo. Na mimi nitasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Mnipe salamu. Nipelekee mama na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda, lakini roho yangu itakuwa kwa punda tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wageni, mimi majina yangu naitwa Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Bwana ameendelea kuwa mwema, alinikuta sifai na akanihurumia. Alinionyesha manyonge yangu yote niliyokuwa nikiyafanya, uasherati, wizi, uvutaji wa sigara, hata unywaji wa pombe na kuabudu sanamu. Hivyo Bwana akanipatia nguvu hiyo ya kutembea toka mwaka huo wa 2009 mpaka wa leo, naendelea kutubu manyonge yangu nikiendelea kupata nguvu katika safari hii. Kwa hivyo karibuni sana wageni, na haya ndiyo matangazo yetu ya siku ya leo. Ushirika wetu wa kila Jumamosi tunajulishwa kwamba umefungwa hadi mwaka ujao, kwa sababu watu wengi watasafiri, huenda ukakosa watu. Kwa hivyo tutarudia tena mashirika haya mwaka ujao. Ingine najulisha kwamba membership ya kanisa, ukiwa wewe ni mwana kwa punda na hujakuwa na membership ya kanisa hii, basi tunakuomba uweze kujiandikisha. Kunao wale wamejiandikisha na wanaendelea kufanya matoleo yao, hiyo ni vizuri. Kwa hivyo ukiwa hujakuwa na membership ya kanisa hii, pale nyuma unaona mzee mmoja anaitwa Mtongoi na James. Hao wazee wako pale, watakuandikishia membership kadi yako, watakupatia namba yako ya hapa, na basi pia wewe mwenyewe utaamua ni nini utakuwa unaweza kutoa kila mwezi. Hiyo ni wewe mwenyewe kuamua, kwa sababu ni hiari ya mtu. Kwa hivyo na wale ambao wanaendelea kulipia, Mungu aendelee kuwabariki. Kwa hivyo ni hivi, kila Jumapili ukija na membership yako, usingoje mpaka ibada ikaisha. Ukiwa na membership kadi yako, ukiingia kanisani, peana pale, utaandikiwa receipt. Ukimaliza ibada, wewe utaenda pale uone Mtongoi ama yule James, utapatiwa kadi yako na receipt yako, ili tuweze kuavoid ile tumemaliza service alafu tunaanza tena kufuatana na kazi. Nafikiri hiyo nimekuwa wazi. Mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumeona hiyo shida, mara nyingine tunamaliza service alafu wengine wanakuja, mimi niko na hii, niko na hii. Kwa hivyo tumepanga hivyo kwamba ukiingia kwa ibada na ukiwa ulikuwa umepanga kulipa membership yako, basi enda pale utasaidiwa, na nafikiri tutakuwa tunaendelea vizuri. Basi tunajulishwa Jumapili ijayo ambayo itakuwa ni siku ya ni Christmas 24th. 24th. Hiyo 24th tunajulishwa kwamba tutakuja, tutatoa bahasha za Christmas. Kwa hivyo hiyo si unajua wakati Yesu alipokuwa amezaliwa mama Majusi alimpelekea zawadi, si hivyo? Kwa hivyo wewe pia kuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wamefurahia kumletea Yesu zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mungu atakufunulia, si mtoto atakuwa amezaliwa, wewe utamfanyia vile ambavyo unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Jumatatu ambayo ni siku ya Christmas, najua wengi wanasafiri, lakini wale tutakuwa hapa, mimi ni mmoja wa wale ambao hawatasafiri. Mimi nitakuwa tu nikiwangojea hapa, nitakuwa nawaombea. Ukienda mimi nitakuwa nawaombea, nawaongojea hapa. Sisi tutalinda Mombasa, tutakuwa hapa hapa tu. Kwa hivyo hiyo siku ya Jumatatu tutakuwa na ibada hapa, na ibada hiyo itaanza hiyo hiyo saa 4. Na ibada ya Krismasi huwa ni fupi, kwa hivyo usije kuchelewa saa 5. Tukisema saa 4 ni saa uje hapa saa 4, si uje saa 6 alafu upate ibada imeisha. Uje saa 4 kwa sababu ni kipindi kifupi, kama lisaa moja ama moja na nusu basi, alafu utafunguliwa uende beach, uende ukajivinjari huko. Pia tunajulishwa kwamba tarehe 1 ibada yetu pia tutakuwa na ibada tarehe 1 hapa ambayo itaanza hiyo saa 4 ya asubuhi. Kwa hivyo tuweke hayo, na baada ya ibada wale finance members wote wanaombwa kubakia nyuma. Na hayo ndio matangazo yetu. Kama kuna mengine mchungaji ataongezea. Basi ni hayo, na Bwana awabariki.
Basi tuna kipindi cha kutoa shukrani. Wanaotoa shukrani na waje mbele. Ametenda maajabu na
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu.
nasikia mko na wimbo wenu, acha hiyo nyimbo.
Koro idwa maki nang'o yawa? Dochung' kanyo. Ona, si uende tu nyumbani, uende tu. Takuchapa. We, tuko kanisani. Keti hapo. Usiingie hapo. Mwache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona roho nikishukuru Mungu kwa machozi hapa. Mungu wetu Bwana asifiwe sana sana. Mama aseme
Ona.
Habari zenu.
Nzuri. We.
Nashukuru Mungu yale ya leo na namshukuru sana
Hajakwambia umbebe.
Mungu ampe nguvu na ampe
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Sisi ni mmojawapo wa kumshukuru Mungu kwa mahali ametutoa na umbali ametufikisha. Nakumbuka mama yetu alipogonjeka mwaka wa 2021, tulikata tamaa, tuliona ameenda ametuacha. Lakini tunamshukuru Mungu amemfikisha siku ya leo, anamaliza mwaka pamoja nasi. Wapendwa, hakuna jambo ngumu kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi katika mapito gani, lakini Mungu anasema anasikia kilio chetu na atatufuta machozi.
Kaa vizuri kanisani.
Mungu azidi kuwapigania na kuwatetea. Wewe uliye mahali hapo umekata tamaa, Mungu anakuambia usikate tamaa wala usijisumbukie. La kufanya tu ni kusarenda maisha yako mbele za Mungu. Mwambie Baba, nipiganie, nitetee. Hata kama familia imekutenga, watu wamekutenga, mwambie Mungu, nimebaki na wewe na nitaenda na wewe mpaka mwisho wa safari. Bwana asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. He has done so much for me that I cannot Pande za mbele, ukurasa wa 511. Msifuni, tuseme sote hiyo Zaburi. Msifuni Mwenyezi Mungu, jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu, anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuweko ya nyota na kuziita zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye hulifunika anga kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuchipusha nyasi milimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru yanayolia. Yeye hataki kumcha farasi, wala hapendezwi na shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, ee Yerusalemu, umsifu Mungu wako, ee Sioni. Maana yeye hukurudisha milango yako, huwabariki watu walioko ndani yako. Huweka amani mipakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani, na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutandaza nchi kama kitambaa, huweka umande kama mawingu, huleta mvua ya mawe kama kokoto, hubariki watu kwa nchi
Aya, teens. Teens voice.
Natembea
Ona.
watu wengine watabarikiwa juu ya
Teens voice. Voice 3.
Utukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele.
8.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru Bwana kwa familia ya Mama Kina. Tazama Bwana ameingia madhabahuni mwako katika nyumba yako. Hakika Bwana, familia hii inayo shukrani ya kipekee. Wamekuja kushukuru, ni kwa ajili ya kumpigania Mama Kina, ni kwa ajili ya kuwapigania kama familia. Ni mambo mengi walipitia tangia Bwana tumeanza mwaka, na Bwana jioni ya leo, mchana wa leo, wanayo shukrani ya namna ya kipekee Bwana kuingia kwa ajili ya kusema ni asante. Asante Bwana kwa kuwajalia uzima. Asante Bwana kwa kutembea nao. Tuseme nini Bwana kama hukuwa pamoja nao? Ni wewe Bwana, ni wewe Rabi, ni wewe Yesu. Nami ninawainua mikononi mwako. Vile walipoingia Bwana, umependezwa ili Bwana wakapate kushukuru. Bwana, wacha shukrani wanaenda kuitoa ukapate kugusa moyo wako, na vile walipotoa machozi katika madhabahu yako Kristo Bwana, utawale na utamalaki Bwana, na uendelee kuwajalia uzima, uendelee kuwapa amani na baraka juu yao Bwana. Wacha Bwana ukawabariki kuingia kwao na kutoka kwao Bwana. Roho za magonjwa na mambo yasiyoeleweka katika familia Bwana ikatoke ndani yao Bwana, nikiwatenganisha na mawaa yote katika jina la Yesu. Bwana, simama mwenyewe nikapate kukuona siku zilizosalia Bwana za 2023 Jehova, wacha uwepo wako Bwana ukaenende nao. Natamka kibali, natamka Bwana amani katika jina la Yesu. Bwana waonekanie katika jina la Yesu. Navunja kila mikataba, roho zilizo kinyume na familia, nakemea nikivunja kila anga zilizo kinyume, nakemea nikivunja. Bwana, jinsi walivyoingia, pokea shukrani zao, pokea Bwana, pokea Bwana, jinsi walivyoingia walivyo, watwae Walipo Bwana Yesu, usiwapungukie, bali mkakuone Bwana. Inuliwa Bwana, tukuka, maana wewe ni Mungu na ni mfalme. Katika jina la Yesu Bwana, natamka baraka juu yao kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
20 wasichana.
Mbariki Bwana mtumishi wako Kina aliyekuja kutoa shukrani na sifa zako kwake kwa kutambua wema wake kwao, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, twaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu ili kwamba anapoendelea kukujua na kukuhudumia Bwana, kukutolea kanisani kwa wote walio na mahitaji, kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwake na kuingia kwake tangu sasa na hata milele.
Nasemaje? Hata sijui kwa nini.
Na sasa
Mama Joyce anaambia simshike.
ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nakupa ya kazi. Nakupa ya kazi. Ya hiyo. Njoo uende ukae pale mbele. Njoo ukae pale mbele.
Bariki mtumishi wako huyu Lydia, e Bwana, anapokuja katika shukrani na sifa zako kwa kutambua wema wako kwake, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, twaomba kwamba utawapaka mafuta yako ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa watu wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwake na kuingia kwake tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mchungaji akianza kuhubiri, utoki hapa, unamshika tu mchungaji mpaka amalize, sawa?
Bariki mtumishi wako Mwendee katika jina la Yesu. Bwana, tazama wamekuja kutoa shukrani pamoja na familia yake kwa kutambua wema wako kwake, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, twaomba kwamba utampaka mafuta yako ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma atakayetolea kanisani na kwa watu wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako, baraka kutoka kwako na kuingia kwao, na tangu sasa na hata milele.
Saizi bado usishike Mama Joyce. Hapo. Usishike Mama Joyce mpaka shika. Usimshike huyo hapo tu. Sawa.
Bariki anapojiweka wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utatafuta kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ann, bariki mtumishi wako Ann, e Bwana, aliyekuja kutoa shukrani na sifa zako kwako, kuwa na kutambua wema wako kwake, na sasa anapojiweka wakfu hata sasa tunaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho Mtakatifu, kwamba huduma atakayotoa kukutolea kanisani na kwa wote walio naye, kwa jina lako ilete utukufu wako, baraka kutoka kwako na kuingia kwake tangu sasa na hata milele. Anapojiweka wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Dana. Bariki mtumishi wako Dan, Bwana, aliyekuja kutoa shukrani kwako kwa kutambua wema wako kwa nguvu, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma atakayotolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako, baraka kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Unapojiweka wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utatafuta kumtukuza Bwana kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bariki mtumishi wako huyu Grace, e Bwana, aliyekuja kutoa shukrani kwa sifa zako kwa kutambua wema wako kwao, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, twaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma atakayoitoa tolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwake na kuingia kwake tangu sasa na hata milele. Unajiweka wakfu kwa Bwana Grace katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bariki mtumishi wako Natasha ambaye amekuja kutoa shukrani na sifa zako kwako kutambua wema, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, twaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu ili kwamba huduma itakayokutolea kanisani kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu. Bariki kutoka kwake na kuingia kwake sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bariki mtumishi wako Mwendee, e Bwana, aliyekuja kutoa shukrani pamoja na familia hii kwa kutambua wema wako kwake, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, twaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma atakayokutolea kanisani na kwa wote walionayo mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwake na kuingia kwake tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mama Floria, bariki mtumishi wako Mama Floria, e Bwana, aliyekuja kutoa shukrani sifa zako kwako kwa kutambua wema kwake, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, twaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma atakayekutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Baraka, bariki kutoka kwake na kuingia kwake tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
You've done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. You have done so much for me that I cannot tell it so much for me.
Pokea Bwana shukurani za watumishi wako waliotambua wema uliowatendea katika maisha yao. Wacha dhabihu hizi Bwana zikanene mema katika maisha yao, na kwa yale yote Bwana wanayoyatazamia Mungu ukawatendee kwa utukufu wako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Yesu.
Hiyo wimbo inatufunza Zidi kuomba na kumuita Mungu, atazidi kukupigania. Ni na Mungu abariki.
Basi tusimame tupate wimbo wa kusikia ujumbe wa siku ya leo. Sote tusimame na tushirikiane ule wimbo wa 252, vitabu vyetu vya nyimbo standard.